Vikundi vya wakulima wa mazao ya bahari ya mwani, ufugaji wa jongoobahari mkoani Tanga waaswa kutokukumbatia maarifa ya mafunzo elekezi walioyapata ya uendeshaji wa kilimo, usimamizi wa vikundi, usimamizi wa fedha, kuongeza thamani ya mazao pamoja na masoko katika mradi wa Bahari Maisha. Rai hiyo imetolewa na mganga mkuu wa mkoa wa Tanga Daktari Japhet Simeo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga Daktari Batilda Burian katika hafla ya ufugaji wa mafunzo elekezi kwa vikundi vya wakulima wa mazao bahari iliyofanyika katika ukumbi wa maktaba jijini Tanga Agosti 25, 2024.
Niwaombe sana, kama ambavyo wenzetu wameasa, tusiwe wachoyo wa kile tulichokipata, na niwasihi sana muanze na ndani kwenu. Mna vijana, mna jamaa zenu, muanze na ndani kwenu ili kesho usije ukawa mtu unayetegemewa sana kiasi kwamba hata kile kidogo unachokipata hakikui. Sio, umenielewa? Muwape ndoane wakavue, sio kuwapa samaki kila siku ndani kwenu.
Aidha, amebainisha kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo kwa kuhakikisha inaendelea kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji wa mazao bahari, ambapo amemwagiza kaimu mkurugenzi wa jiji la Tanga kuharakisha mchakato wa kukabidhi eneo litakaloweka mashine ya kuchakata mazao hayo ya bahari.
Tunafahamu maeneo mengine nje huko kuna vijana wanalelewa vizuri kwa ajili ya unenepeshaji wa ng'ombe kwenye eneo la masuala ya kilimo na mifugo. Tunafahamu kuna vijana wengi wamepewa mitaji kwa ajili ya kuanzisha mashamba darasa makubwa ili kusaidia vijana wengine waweze kujiajiri. Lakini hata eneo la baharini ama sehemu ya viumbe maji, Mheshimiwa Rais hajasahau, ametoa mazingira wezeshi na amefungua mipaka ya nchi. Tunasema amefungua nchi. Ndio maana serikali imeaminika. Imeaminika, na ndio maana hata andiko lilipokwenda mezani kwa Dr. Manyama wala hakujiuliza mara mbili, alipiga signature kwa sababu nchi inaaminika. Lakini tuwashukuru sana IRDP kwa namna ambavyo mmekuwa mkiendesha mafunzo maeneo mbalimbali, lakini nyinyi mmekuwa ni hub kwenye eneo la maendeleo ya jamii. Sisi tunaona ni eneo ambalo linahitaji kuwekewa msukumo mkubwa ili kumkwamua mwananchi mmoja mmoja kiuchumi. Dr. Manyama, tukisema tunashukuru tunamaanisha urudi tena kwa jambo lingine tutakalokuomba.
Kwa upande wake, mkurugenzi miradi shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP Bwana Amon Manyama amesema shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa limedhamiria kuhakikisha vikundi hivyo vya wakulima wa mazao bahari vinaimarika kutoka kwenye vikundi na kuwa vyama vya ushirika.
Mimi nilisema hivi, ukiwa kikundi utapewa 5,000, ukiwa kampuni utapewa 10,000, lakini ukiwa chama cha ushirika utapewa 50,000. Kwa niliwaomba kwamba baadaye mtoke kwenye vikundi mufikie kuwa nini? Kwa hiyo ahadi mojawapo ya UNDP ni kuwatoa hawa kwenye vikundi mpaka kuwa AMCOS, kuwa chama cha ushirika. Ndo kukua kwenyewe. Huwezi kukua ukibakia kikundi. Kuna sheria na kila kitu na taratibu zake. Kwa hiyo wataalamu tunawaacha, hiyo sio shughuli yao. Inatakiwa shughuli nyingine ya sisi na chama na chuo cha mipango tuje tuifanye ya namna tutatokaje kikundi mpaka tuje kufikia ushirika. Ili nini iongezeke? Lile la kwanza, maokoto.
Naye makamu mkuu wa chuo cha mipango anayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri elekezi Profesa Provident Dimoso ameahidi kuendelea kudumisha ushirikiano uliopo baina ya chuo na wadau wa maendeleo kote nchini, ikiwa ni adhima ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha maendeleo yanamfikia kila Mtanzania.
Kiuhalisia, Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini na shirika La kimataifa la maendeleo duniani UNDP tumekuwa na uhusiano wa muda mrefu katika kutekeleza miradi mbalimbali. Tulishawahi kutekeleza mradi mzuri sana wa masuala ya kuongeza thamani ya samaki kule Bunda. Tumeshawahi kutekeleza mradi wa kuandaa vyakula vya wanyama kwa ajili ya kunenepesha wanyama na miradi mingine mingi, yote ilifanikiwa. Kwa hiyo kwa mradi huu nitashangaa kama hautofanikiwa, lakini kwa kuwa tuna historia nzuri ya miradi iliyofanikiwa, naamini na mradi huu utafanikiwa. Tumeshirikiana vizuri na UNDP katika miradi yote hiyo na mara zote tumetoa matokeo mazuri. Hapa hadharani niweke commitment ya Chuo cha Mipango kuendelea kudumisha mahusiano mazuri ya kikazi na wenzetu wa UNDP kwa ajili ya kufikia lengo kubwa la nchi yetu la kuleta maendeleo kwa Watanzania. Tujipigie makofi. Niendelee kuwaomba UNDP kuendelea kufadhili miradi kama hii kupitia Chuo cha Mipango, lakini vile vile kuendelea kuifuatilia kama ambavyo wameweka utaratibu kwamba baada ya hapa wale wenzetu wa UN volunteers watakuwepo, lakini baadaye kutakuwepo na watu wa kufanya ufuatiliaji. Basi niombe UNDP waendelee kufanya jukumu hilo kama ambavyo wamekuwa.
Kwa upande wao, washiriki wa mafunzo haya kwa nyakati tofauti wametoa shukrani kwa wafadhili na wakufunzi wa mafunzo haya na kuahidi kushirikiana na wakulima wengine wa mazao bahari kusambaza maarifa hayo. Akiongea kwa niaba ya wanakikundi wenzake, Bwana Musa Zuberi amesema kwa kweli tunawashukuru sana wakufunzi wa shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa na maafisa uvuvi wetu. Tumesoma sasa, tunaahidi kwenda kuwafundisha wenzetu. Kwa kweli umasikini kwa heri. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Kwa kweli tunawashukuru sana walimu na wakufunzi UNDP na maafisa uvuvi wetu. Tumesoma jamani. Mimi nikiwa kama balozi sasa, mimi ni balozi wa elimu ya mwani. Tumesoma elimu itufae sote, elimu kwa wote, tukawafundishe wenzetu nao wapate elimu hii, ili sisi sote tuondokane na umaskini. Lengo umaskini uwe bye bye. Tuwashukuru sana viongozi wetu, tuwashukuru sana UNDP, tuwashukuru sana. Mafunzo ni mazuri. Mpaka sasa tulipo hapa tumepata mwamko mzuri wa kufanya kazi vizuri zaidi kuliko hapa tulipokuwa tukifanya mwanzo. Asanteni sana.